Ye mwenyewe kama anaishi hapa, anaishi tu ni kwa kaka yake na wala sio kwake. Sawa eh? Sawa. Na kingine, nataka baadaye niende nikakutazamie nguo. Maana hizi nguo zimeshachafuka sana. Lakini pia kabla sijaondoka kwenda kukuangalizia nguo, nataka nikachukue kitenge ndani ili iwe kikustiri kwa muda huu, hizo nguo uzivue. Nadhani mpaka baadaye jioni nitakuwa nimeshaleta nguo zingine, sawa? Sawa. Tabasamu basi. Si unaona hivyo ndo unapendeza.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Majani chai unayo?
Hamna.
Ndimu shilingi ngapi?
100.
Naomba ndimu.
He? Nyie, yule mtoto chuma ulete. Jamani hela zangu. Mtume. Hey, subiri kwanza nitavulia mtoto.
Bora nimekuona mwanangu. Bora nimekuona mwanangu Naila. Nimekutafuta sana bila mafanikio mwanangu. Naomba urudi nyumbani mwanangu. Baba yako anakupenda sana na mimi nakupenda pia. Eh?
Mama, mimi siwezi kurudi nyumbani kamwe na kamwe. Mama, nimechoka na manyanyaso yako. Ulinipiga sana kunigeuza mimi kama ngoma. Kwa hiyo swala la mimi kurudi nyumbani sahau, kamwe sitoleta mguu wangu nyumbani.
Naila mwanangu, mimi nishaye kupiga kama bila kosa lolote. Wewe ni kama mwanangu. Ukifanya kosa lazima mimi nikuadhibu. Umeshanielewa? Hata Mariam pia akifanya makosa mimi namwadhibu. Wewe ni mtoto tu kwangu, hata kama mimi sio mama yako mwanangu. Naomba urudi nyumbani. Baba yako anataka kuniacha mimi kwa sababu yako wewe. Kweli nihatarishe ndoa yangu kwa sababu yako kweli Naila? Eh? Naomba urudi nyumbani mwanangu. Yote na yote mimi nimekukosea, naomba urudi nyumbani.
Mama, siwezi kurudi nyumbani. Ulisema mimi mwizi. Je, nikirudi nyumbani nikakuibia tena, si utaniua?
Naila, wewe ni binti yangu. Baba yako anakupenda sana. Baba yako ananisema mimi nakupiga na kutesa na kunyanyasa. Eh? Rudi nyumbani mwanangu. Tuachane na hayo yote yaliyopita. Tuangalie maisha yajayo mwanangu. Achana na habari ya kuzura mtaani. Rudi nyumbani. We bado mtoto mdogo. Ya mtaani hutoyaweza. Babako anateseka, babako anaumia sana. Hivi ninavyokuambia amenipa tu kama wiki tu. Naweza nikatarisha ndoa yangu. Hivi leo babako akiniacha mimi nitaenda wapi Naila? Eh? Rudi nyumbani mwanangu, mimi nakupenda sana.
Mama,
Mimi ni mzazi. Siwezi kukuona na unapita barabarani unateseka, unanyanyasika kwa barabarani. Kati kwenu kupo.
Shemeji yangu.
Vipi shemeji?
Da, safi. Kwema lakini. Upo kweli? Upo. Mbona unaonekana kwa adimu?
Hapana shemeji yangu. Unajua ndo kwanza nimefika jana, lakini katika kufika kwangu sitaki mtu yote ajue kama mimi nipo.
Kwa nini sasa?
Sitaki tu mtu yote ajue kama mimi nipo. Na jambo langu nataka nilifuatilie kuhusiana na rafiki yako. Kwa sababu mimi nimeondoka mwaka mzima. Kwa hiyo sijui ni mazingira gani ambayo amejijengea yeye. Nataka nichunguze kwa makini, nijue je, katika huu mwaka nini kafanya na nini kinachoendelea kwake. Na wala usimwambie. So mimi hata nikiongea kwenye simu namwambia bado nipo safarini.
Sawa, usijali, sitomwambia mtu yoyote. Yeye nilikwambia kwa shoga yangu kwamba pale hamna mtu.
Lakini ukaona kama sina kutaka Mungu wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe acha tu. Yule ndugu wangu shoga yangu ana mimba ya mwanaume mwingine. Si taarifa unayo?
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Kuna watu wanachokiongea?
Na 100% kwa sababu ameniambia yeye mwenyewe. Na juzi sijui jana nimetoka nyumbani kwake, kanitimua kwa vile anajua siri yake. Na sidhani kama nitaenda. Yaani kanitimua. He, sina hata hamu. Nilikwambia mimi. Sio kani sio nini hao, sio nini. Ukaona kama mimi leo nakushobokea. Hutaka kunisikia.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Asante kwa hilo.
Haya masuala ya hela imeshaibiwa, imeshapotea basi. Mimi nimeshasamehe. Hata mimi ndo maana nakwambia mwanangu, wewe unahisi kama mimi nimekukosea? Sawa, mimi naomba samahani. Hata mkubwa pia huaga anakosea. Turudi nyumbani, rudi nyumbani mwanangu, twende zetu nyumbani.
Mama.
Angalau hata ndoa yangu mimi iwe na amani. Rudi nyumbani mwanangu, nakuomba.
Mama. Mama, mwambie baba, haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe, wala sikufukuza nyumbani kwa sababu yangu mimi. Wewe kaa nyumbani na baba kweni na amani.
Nisamee mwanangu.
Mama.
Mkubwa mdogo huwa anakosea. Sasa mimi nilikuwa nakutesa na kunyanyasa. Basi naomba unisamee mwanangu. Rudi nyumbani.
Mama, kwenye swala la kusamehe nimeshakusamehe muda. Mwambie baba mimi sitorudi nyumbani. Alafu kingine, msalimie mdogo wangu Mariamu, mwambie nimemisi sana. Kwa hiyo.
Naila! Naila! We Naila! Huyu mtoto ameshakuwa na kiburi. Ameshajua, ameshajiona mjuaji. Kashakuwa. Sasa huyu tutakula naye sahani moja. Huyu ndio kumtafutia vijana kwanza wambake. Sasa nataka kukaa mitaani huyu. Akishabakwa huyu ndo atarudi nyumbani je nimhudumie vizuri. Pumbavu.
Mama. Mama.
Oh. Kidawa mwanangu.
Abe mama.
Umefanikisha mambo yetu?
Nimefanikisha mama.
Neema kwetu. Na hela sio?
Hizi hapa.
Kweli ime hapo. Ziweke vizuri mwanangu. Sasa Kidawa. Hapa tubakie hawa
wawili. Kwa sababu gani?
Nataka nimuondoshe Zuhura. Nimpeleke kwa shangazi yako.
Kwa shangazi?
Ndio.
Shangazi huyo.
Mwanangu. Wewe shangazi yako huwezi kumjua sababu muda wote uko ndani. Umeshaelewa?
Ndio mama.
Lakini yupo shangazi yenu.
Kwa shangazi? Shangazi yupi?
Wenzako wanafahamu. Kwa aondoke kutokana na hali jinsi ilivyo hapo ilibadilika. Si unakumbuka tumepoteza dada yenu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa naogopa na sisi tukampoteza. Ndio maana namuondosha hapa. Sisi tukabakia wawili tu. Sasa kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, leo mwanangu ni siku yako, yani ya utembee uone mji vizuri. Sawa?
Sawa mama.
Sawa. Na hizo pesa kazihifadhi ndani, utanipa baadaye.
Samahani anti, nilikuwa na kuulizaje huko nilikotoka mmenionea kabinti kadogo dogo hivi.
Binti, jina yake nani?
Hapana, jina yake nimesahau. Lakini sasa yeye mtoto ni sio mrefu sana, ni kati kwa kati, mwembamba. Amevaa gauni hivi la kitambaa na maua maua, na mpasuo huku na huku na juba.
Hapana, sijamuona binti yoyote. Itakuwa wewe endelea kumtafuta tafuta, itakuwa kama. Sasa mtafutaje mtu ambaye jina lake umjui? Yaani basi sawa.
Baba hajui. Kwa sababu anafanya kazi za kusafiri.
Wewe mkaza mama mzazi hapo?
Mama kambo.
Oh, mama kambo. Mamako yupo wapi?
Mama alifariki.
Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikupeleke nyumbani tukakae.
Hapana, siwezi kwenda.
Takuhudumia kila kitu, usiwaze wala usijali, sawa?
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu sikujui. Mama wangu kwanza kukutana na wewe.
Wewe ndio unijue, lakini mimi naona hapa mtaani mimi ni mtu mwema, kila mtu ananijua, afu mimi na roho ya huruma sana. Kwa hiyo ukiona unateseka kama hivi, roho yangu inaniuma. Ngoja nikusaidie binti.
Hapana, siwezi kwenda.
Ondoke.
Mbakaji huyo. Sana wewe mkaka una aibu.
Nimekwambia wewe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sawa? Yaani nyumba uione kama kituo cha polisi. Iwe mwanzo na mwisho.
Mama Kamila! Mama Kamila!
Abe.
He? Nini tena? Mbona mnamwagia maji namna hii Mama Kamila?
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka mama. Mimi nishamwambia marufuku kuja hapa lakini haelewi hicho ndicho nakitaka.
Baba Kamila. Pole babangu.
Hivi nimekuwa mwanaume wa design gani? Hivi kwa nini niliweza kuvunja ndoa yangu mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili? Kwani mimi tu ndo na makosa hapa duniani au mimi tu ndo nikosa sipasi kusamehewa? Kwa nini napitia mateso makali sana? Kwa nini mimi? Ona sasa na hali yangu jinsi ilivyo. Ona mateso ambayo nayopitia kwa sasa. Sawa. Kwa kuwa tushatokea hivi, basi acha tu na mimi niishi hivi hivi, maana sina jinsi, sina kitu cha kufanya. Ee Mungu, nakuomba unisimamie, nakuomba unipiganie. Inauma, inauma sana. Sawa, acha tu iwe hivi.
Ehe! Wewe unaenda mchawi eh? Wewe mwanga nakuuliza wewe mchawi? Hela yangu mama. Yaani ile miaka baada ya kuchukua tu kuweka pembeni, ulimeondoka na hela zangu zote. Naomba hela zangu nakwambia. Uendelee usinichanganye. Wewe kama mtoto wako mtaa huu umevuma. Naomba hela yangu. Wewe usinitibue kabisa. Hela yangu nataka. Umesikia dada? Nataka hela yangu.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, Tunalia sana.